Sasa tuje katika upande wa maisha ya kawaida. Wewe ni najua ni msichana mrembo, ni star, lakini najua uliolewa na ulikuwa na mume kipindi fulani. Sasa katika maisha sasa hivi umefikiria au una mpango wa kuja kurudi kwenye ndoa yako tena, au una plani ya kuwa na ndoa nyingine? Na pia vipi mumeo, manake najua alishatoka. Je, mna mikakati gani?
Yes, niliolewa, then kuna matatizo yakatokea hapo katikati, ikawa bahati mbaya, ikatokea ilivyotokea, matatizo yakaisha, mimi nilikuwa wa kwanza kutoka, then mwenzangu akabaki, then akatoka yeye, lakini tokea alivyotoka hatuna mawasiliano yoyote wala hatujawahi kuonana. Kwa kila mtu yuko na maisha yake.
Kwa hiyo toka ametoka jela we haujawahi kumuona,
Hapana.
lakini ukufikiria kumtafuta
Tunatafutana sasa tuambiane nini?
kwa mume wako? Na mlifunga uzuri, mlifunga ndoa ya kanisani ambayo haivunjiki kirahisi.
I think yeah, haiwezi kuvunjika, lakini nahisi labda tumeshindwana. Tumeshindwana. Yeah. Ilikuwa bahati mbaya.
Kwa sasa hivi labda mwanamume anakuja anataka kukuoa na wakati tayari ulishafunga ndoa nyingine ya kanisani, hapo unaweza kuiweka vipi?
Na tutafuata taratibu ambazo zinatakiwa. Kama kuna taratibu yoyote ambayo inawezekana kufanyika, itafanyika. Lakini nashukuru Mungu niko kwenye relationship and yeah.
Kwa hiyo uko kwenye uhusiano mwingine, lakini pia haujaplani kufunga ndoa na huyo mtu, au pia kwa upande wako hujaimisi ndoa?
Tukifikia wakati wa kufunga ndoa tutafunga ndoa. Tupo and we are okay.
Na mwanamume wako sasa hivi ni star au ni kijana tu wa kawaida au ni baba wa kawaida?
Yani hata sitaki kumuongelea kwa sababu hahusiki katika hivyo vitu kabisa. Ila tu niko kwenye relationship and I love my man sana sana hivyo. Yeah.
Sasa hivi Kajala unaonekana ukijichanganya na watu tofauti kabisa, yaani sio labda master wenzio au sio waigizaji wenzio ambao watu wamewazoea wale wenye majina, yaani umekuwa tu na wasanii wa kawaida na huko hivyo. Labda nini ilikuchukua kupeleka kuwa katika hali hiyo?
No, mi wasanii wenzangu wote nawapenda na tuko sawa. Ikitokea kuna kitu ambacho inabidi tukutane wasanii wote, tutakutana. Labda nisipokuwepo ujue tu labda ni kuna kazi zimenibana au kuna kitu kingine. Lakini mi niko sawa na wasanii wangu wote wote. Yaani wote wasanii wote.
Yaani na maana nazungumzia, unajua master, unajua huyu rafiki yake fulani, huyu rafiki yake fulani, yani wanahesabika huyu saa fulani rafiki yake fulani, yani wanakuwa kama vile wanakuwa wanaendana, labda huyu mwigizaji. Sasa yani kwa upande wako wewe nilikuwa naona hivyo vitu nyuma, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Labda nini uligundua au kwa nini umeamua kuwa hivyo?
Urafiki nao una changamoto zake, unajua. Kwa hiyo bora tu muwe marafiki kwa ajili ya kazi. Mkikutana, mmefanya kazi, au kama kuna issue muhimu unamhitaji mtu fulani, mnatafutana, then hivyo. Yeah, lakini ule urafiki wa kusema Bennett, Bennett, and mi nahisi hivyo ni sawa.
Okay, katika swala la urafiki naomba turudi kuzungumzia kwenye urafiki wako na Wema. Mlikuwa marafiki wakubwa, lakini najua kwamba kuna tofauti zilitokea na nilihisi mlizimaliza, lakini sina uhakika. Je, mna ugomvi mwingine au mmeamua tu kuwa marafiki wa juu juu, au mkikutana mnapeana hai hivyo?
Yeah, mi nahisi tukikutana tunasalimiana basi. Yeah, na sitaki tuongelee sana hilo.
Haya, lakini wakati mkiwa kwenye urafiki na Wema kuna tattoo ambayo uliichora ya Wema, lakini najiuliza ile tattoo ipo au ulifuta? Mwingine anageuza na ikaua. Sasa vipi wewe umeifuta au bado unayo?
Ninayo, na siwezi kuifuta. Watu wengi washaniambiaga kama hauko hivyo na Wema, kwa nini ufuti? Si nini, kwani mimi nilichora kwa sababu nije nifute? Au labda yeye Wema alivyonisaidia, alinisaidia ili baadaye afanye. Hiyo unajua ni vitu ambavyo yeye alifanya kimapenzi, mimi nilifanya kimapenzi. Kwa hiyo siwezi kufuta. Yaani siwezi kufuta.
Kwa hiyo ni tattoo ambayo utakufa nayo.
Yeah, ipo. Ipo siku zote.
Na labda mtu akitokea akikuuliza historia ya hiyo tattoo utamjibu nini?
Namuelezea the whole story, namwambia alikuwa rafiki yangu na sijawahi kuficha. Yeah, sijawahi.
Mpaka leo hujatamani tena urafiki wenu urudi kama zamani ilivyokuwa?
Katika maisha yani lazima kuna vitu una miss. Ukishakuwa umekaa na mtu muda mrefu, then ikitokea hivyo kuna vitu unavimiss. Lakini unajua kabisa ninachokimiss hiki ni hakiwezekani. So life goes on. Maisha yanaendelea.
Okay. Na labda kwa upande sasa tuje kwenye upande wa Paula, ni msichana ameshakuwa mkubwa na umri wa miaka 17 sasa. Sasa kwa umri wa miaka 17 ni msichana mkubwa, na wewe hapa katikati hujapata tena mtoto. Sasa sijui una plani ya kuwa na Paula tu au una mpango gani?
Nitapata mwingine Mungu akipenda.
Kwa maana una mpango wa kuzaa?
Yes. Yes. Kwa sababu mimi napenda watoto. Napenda watoto sana. Kwa hiyo ikitokea nitapata mwingine.
Na nini kinachokufanya basi uchelewe? Maana yani muda ndio huu na naona kwamba unavyozidi kwenda unazidi kuwa mtu mzima. Yeah.
Kama nilivyokuambia mimi siku zote nakaaga na Paula mwenyewe, nafanya kila kitu always mwenyewe. Kwa hiyo labda nilikuwa niko busy sana kwenye kumlea Paula na kuhakikisha labda napata elimu bora zaidi. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa niko busy. Labda akifika chuo najua naweza nikapata mtoto mwingine, lakini natamani. Kwa hiyo inshallah.
Unasema kuhusu Paula, unasema uko busy kumlea mwenyewe, lakini Paula na baba yake yupo. Kwa nini uwe wewe mwenyewe?
Yeah, babake yupo, lakini naye sipendi sana kumuongelea kwa sababu yuko kwenye maisha yake, mimi niko kwenye maisha yangu, yani inabaki hivyo. Ila kuna kipindi alikuwa anakaaga na Paula, then nilipomchukua Paula kwa kila kitu nafanya mimi mwenyewe. So maisha yanaendelea. Yeah. Sitaki sana kuongelea hilo. Yeah.
Na pia najua japo hutaki kuongelea kuhusu hilo zaidi, lakini kuna kipindi fulani nilisema Kajala amerudiana na mzazi mwenzie, amezoeana P-Funk, amezoeana hii, yani ikazuka mambo hayo kwamba sasa hivi Kajala amerudi kwa P-Funk. Ilikuwa kuna maneno yenye ukweli?
Hapana, nilikuwa tu nataka kuweka vitu sawa kwa sababu tokea nilipoanza kukaa na Paula kwa walikuwa hawaonani kwa muda kama muda mrefu sana. Na mtoto alikuwa kama anamiss babake. Kwa hiyo nilikuwa nataka kumuonyesha kwamba mimi niko sawa yani na babako. Unaweza yani kuonana naye anytime. Ndio maana nikawa ikifika muda wa kumpeleka Paula shule nampigia. Kama una nafasi tumpeleke mtoto shule. Kama una hiki unaweza hivyo. Kwa hiyo kumuonyesha tu Paula kwamba tupo. Yaani kama alivyokuwa anachukulia labda vile anaogopa, labda nikiongea na babangu, labda kwa sababu niko na mama, mama anaweza akajisikia vibaya hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo tu, ukaribu wetu ukawa hivyo. Basi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwamba hakuna tofauti, yule ni mzazi mwenzio na ni baba.
Yule anabaki kuwa mzazi mwenzangu siku zote. Yeah.
Okay. Sasa kuna issue iliwahi kutokea kuhusiana na saa ambayo unaivaa mkononi. Watu
Sipendi kuongelea bana.
unabidi uweke kwa sababu ilitokea kwamba saa umenunua sijui dola ngapi, sijui 8,000, watu wakaanza kuleta ushindani, labda basi waelezee, yani waondoe hofu na mashaka ambayo walikuwa nao kuhusiana na vitu ambavyo unavivaa.
Imelda, vitu vingine huwezi kuanza kubishana na watu. Unajua, mwache mtu aamini yeye anachokiamini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.